Yes, Jumapili njema kabisa hii hapa tarehe 29 mwezi huu wa 9 mwaka 2019. Karibu nikusogezea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, Jumapili kama kawaida tunaanza na gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji, gazeti la michezo kabisa hili hapa ni Mwana Sport ndio linakuwa liko juu hapa, wenyewe wanakuambia tulieni nyie Yanga ya komaa kimataifa, anakuambia hasira zote shirikisho, mabomu ya Makame yalipuka. Unaona hapo wanakuambia kuna mtu anapasuka tena huko. Pia anakuambia Zengwe, katibu mkuu Yanga tatizo lipo hapa. Anakuambia huku Simba kikitoka kitu kinaingia kitu. Mo Dewji ashusha surprise mpya. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Real Madrid yahamishia nguvu kwa Mo Salah. Pia anakuambia hapa Sheffield Liverpool, anakuambia zio bila Sheffield 0 Liverpool 1, Liverpool ubingwa wanautaka. Katika gazeti la Dimba hapa anakuambia Nandi jamani, sina mimba ni kitambi tu. Real Madrid apanga kuiliza Liver. Joshua pambano langu na full. Anakuambia hatuzuiliki. Simba yaitangazia vita biashara United. Anakuambia uwanja Simba rasmi Oktoba, au Sems ya chimba mkwara wachezaji waliobaki Dar es Salaam. Yanga yaacha simulizi Ndola. Anakuambia Sadney apiga bonge la bao. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Solskjaer ampa ukapteni Tuanzebe. Anakuambia Real Madrid inavuruga tu Pochettino. Anakuambia kwa Mbinde, anakuambia ushindi wa bao 1-0 waitoa kwasho Liverpool kwa Sheffield United. Katika gazeti la Mwananchi wanakuambia mlipwa bomu Marekani anavyomsumbua Rais Donald Trump. Anakuambia usipende usingizi usije ukawa maskini kabisa. Anakuambia hotuba ya Kabudi UN yaibua mjadala. Anakuambia kwa kasi hii mkuu wa wilaya ya Kilolo yuko mtegoni. Pia anakuambia hatia kifungo anakuambia hatia kifungo cha ufisadi havikuzima ndoto ya urais ya Jacqueline Chirac. Pia anakuambia kipigo cha Yanga cha hamishia kombe la shirikisho Afrika. Wanakuambia wanawake wanapotelea wapi kwenye elimu ya juu. Anakuambia watoto 14 huungua kwa moto kila wiki Dar es Salaam. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapa habari kwa nyuma. Anakuambia Liverpool ya kaa patamu. Anakuambia biashara yaipa Simba dakika 90, Yanga bado wamo CAF. Anakuambia katika gazeti la Mtanzania, mama wa kambo jela kwa kumlisha mtoto damu ya hedhi. I say Liverpool haikamatiki ligi kuu England. Anakuambia usiombe kuguswa na waziri mkuu. Anakuambia wote waliotajwa kwa ubaya wametumbuliwa na Rais Magufuli. Katika hapa anakuambia siku 14 za furaha maumivu kwa vigogo nchini. Anakuambia uteuzi wa Profesa Ndulu kuwa mshauri wa uchumi wa Afrika Kusini wachambuliwa. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Liverpool haikamatiki ligi kuu England, Yanga ya shuka shirikisho, Azam FC ya ushindwa muziki wa Zimbabwe yatimuliwa jumla. Katika gazeti la Habari Leo wanakuambia RC Geita ataka dhahabu ya bilioni 100 kwa mwezi. Anakuambia Iringa bado moto. Wanakuambia jinsi alivyotulizwa kwa buti. Anakuambia jinsi nyoka alivyotulizwa kwa buti. Wanakuambia hapo polisi shujaa adhibiti joka lililokuwa likielekea kwa Majaliwa. Haya, wanakuambia hapa Tanzania kinara vita dhidi ya umaskini uliokithiri. Yanga Azam hoi, ukurasa wa 24 unaweza kuikuta hii hapa habari. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Yanga Facebook wa mali walimlilia mwenzao. Hapa nakwambia Yanga Azam hoi, Simba karata nyingine. Twende katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, nakwambia Biblia ilitoka wapi? Yanga Sport Club Azam FC haikuwa riziki. Vigogo sita mahabusu wa mgomea JPM. Anakwambia serikali ya mbana bilionea Dangote, Nape awanusuru Kinana pamoja na Makamba. Anakwambia Majaliwa ampa shilingi 200,000 askari aliyeua nyoka. Anakwambia mashangazi Fatuma Maria wasubiriwa.
Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia harusi ya Babu Seya kuitikisa Muheza leo. Kambi Twiga Stars yavunjwa, anakwambia haikuwa riziki kabisa. Tanzania yaanza vibaya riadha katika dunia. Gazeti la Mzalendo wanakwambia aliyenusurika ajali ya moto Morogoro sasa aamua kuwa mtumishi wa Mungu. Anakwambia hapa hatima wenyekiti wa Mbowe mikononi mwa msajili. Dr. Kigwangalla aongoza kampeni ya kupigia kura mlima Kilimanjaro. Hapo anakwambia askari aua nyoka kishujaa aliyeibuka ghafla mbele ya waziri mkuu Kassim Majaliwa. Umeona? Na katika habari picha hapa anaonekana waziri mkuu akimpa zawadi ya 200,000 askari huyu hapa, afu amemuua tu, amemtuliza kwa buti kama unavyoona hapo katika habari picha. Mzalendo anakwambia Yanga yaangukia shinikisho, anakwambia tamasha la Jama Festival la hitimishwa, Simba biashara hapatoshi kabisa. Mpenzi mtazamaji, Jumapili magazeti yanakuwa sio mengi sana, basi na mimi nilikuwa nimeishia hapa, ila tukutane kesho Jumatatu kama kawaida, asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii hapa njema kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakia siku njema na asante kwa kuwa na mimi. Kama leo ndo unaingia katika chaneli yako hii, basi usiache kusubscribe. Neno zuri hapa limeandikwa subscribe jekundu, kama liko Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Libonyeze tu hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel. Basi magazeti yakiwa yakidondoka tu, wewe unakuwa ni wa kwanza kabisa kuyapata.